Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea. Uchambuzi diplomasia ya hali ya juu ya uwezekano wa kulipiza kisasi kwa Iran katika vita vya Israel na Hamas yavutia dunia. Umoja wa Falme za Kiarabu, moja kwa moja tunazama huko Dubai, shambulio lililotishiwa na Iran la kulipiza kisasi dhidi ya Israel kutokana na mauaji ya afisa wa Hamas Ismail Haniyeh limevutia mataifa makubwa duniani katika kitendo cha diplomasia cha hali ya juu. Kusitisha au kuwekea kikomo mgomo wa Iran kwa macho ya watu wengine kunaweza kuongeza juhudi za miezi kadhaa kufikia usitishaji mapigano katika vita vilivyoharibu ukanda wa Gaza na kuua karibu Wapalestina 40,000 kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo. Inaweza pia kuwakomboa mateka wa Israel ambao wamesalia mateka huko tangu shambulio la Hamas Oktoba 7 kusini mwa Israel na kuua watu 1,200 na kuanzisha vita. Kushindwa kufanya hivyo kunaweza kuifanya Iran ifanye mashambulizi tata ya ndege ambazo hazina rubani na kombora sanjari na wanamgambo wa Hezbollah wa Lebanon ambao sasa wanalalamika tofauti kuhusu mauaji ya Israel ya mmoja wa kamanda wake mkuu Fuad Shukri, na hivyo kudhorotesha uwezo wa walinzi wa makombora wa Israel na washirika wake kujilinda dhidi ya jeshi hilo. Shambulio hasara iliyoenea inaweza kusukuma serikali ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mashambulizi yake ya moja kwa moja dhidi ya Iran na kuvuta Mashariki ya Kati katika vita vya kikanda. Hofu hiyo imesababisha msururu wa diplomasia katika eneo hilo. Ufaransa, Ujerumani na Uingereza siku ya Jumatatu zilitaka Iran na washirika wake kujiepusha na mashambulizi ambayo yatazidisha mivutano ya kikanda na kuhatarisha fursa ya kukubaliana kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Katika simu yake, waziri mkuu wa Uingereza Starmer alimuonya rais mpya wa Iran mpenda mageuzi Masudi Pezeshkian kwamba kuna hatari kubwa ya makosa ya hesabu na sasa ni wakati wa utulivu wa kuzingatia kwa makini. Pezeshkian alikataa ujumbe huo. Jibu la kuadhibu kwa mchokozi ni haki ya mataifa na suluhisho la kukomesha uhalifu na uchochezi, Pezeshkian alisema. Pezeshkian amekiri kuwa atafuata amri za kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ambaye tayari alisema Israel ilijitengenezea njia ya adhabu kali kwa kitendo hiki. Iran imekuwa ikilengwa mara kwa mara na washukiwa wa mauaji na kampeni za hujuma za Israel na hivyo kuongeza shinikizo kwa utawala wake wa kitheokrasi kuchukua hatua ili kudumisha nafasi yake ya kiongozi katika kujitangaza kwa jina la mhimili wa upinzani na wanamgambo inayowapa silaha katika eneo hilo. Lakini pia imekabiliwa na miaka mingi ya maandamano makubwa, matatizo ya kiuchumi na changamoto nyingine za ndani zinazokumba uungwaji mkono wa umma kwa serikali. Shambulio lake la kwanza tata dhidi ya Israel mnamo mwezi wa 4 lilisababisha uharibifu mdogo na kuongeza hatari ya kuhitaji kwenda kubwa wakati huu kujibu, yaani safari hii kujipanga zaidi kwa majibu makubwa katika ahadi ambayo wameitoa ya kulipiza kisasi. Marekani, mfadhili mkuu wa Israel, imetoa wito mara kwa mara kwa Iran kuto kulipiza kisasi. Pia imeunga mkono juhudi zinazopatanishwa na Misri na Qatar kufikia usitishaji mapigano katika vita vikubwa zaidi. Walakini pia imetayarishwa kijeshi katika Mashariki ya Kati ikiwa mambo yataongezeka. Jeshi la Marekani limeagiza kundi la USS Abraham Lincoln la kubeba ndege kusafiri kwa haraka zaidi hadi eneo hilo la Mashariki ya Kati. Amerika pia imeamuru manowari ya kombora inayoongozwa na USS Georgia kuingia Mashariki ya Kati, wakati kundi la kubeba ndege la USS Theodore Roosevelt limekuwa katika ghuba ya Oman. Ndege za ziada za kivita za F-22 zimeingia katika eneo hilo, huku USS Wasp, meli kubwa ya mashambulizi ya amphibious iliyobeba ndege za kivita za F-35, ikiwa katika bahari ya Mediterania.
Sio tu madola ya magharibi ambayo yamehusika katika wiki za hivi karibuni. Maafisa wa Urusi chini ya Rais Vladimir Putin wamefanya mazungumzo na Iran. Katibu wa Baraza la Usalama la Taifa la Russia, Sergei Shoigu, alitembelea Tehran na kueleza mauaji ya Haniyeh kuwa ya kusikitisha na jambo ambalo halikuwa rahisi kukwepa katika mazungumzo na serikali ya Iran. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bogdanov Kando alisema Moscow ilikuwa ikitoa wito kwa kila mtu kujiepusha na kuzidisha hali hiyo na kugeuka kuwa janga kwa wachezaji wote wa kikanda, kulingana na shirika la habari la serikali la TASS. Njia za kisiasa kutoka kwa matatizo yaliyopo lazima zipatikane, ilimnukuu Bogdanov akisema. Kwa Iran, Urusi inasalia kuwa miongoni mwa wasambazaji wachache wa kimataifa wa silaha za hali ya juu walio tayari kufanya biashara nayo, hata kama mpango wake wa nyuklia unarutubisha uranium katika viwango vya karibu vya kiwango cha silaha. Iran kwa miaka mingi imekuwa ikiomba ndege za kivita aina ya Sukhoi Su-35. Tehran pia imetafuta mfumo wa ulinzi wa makombora wa S-400 wa Urusi kutoka ardhini hadi angani, njia inayowezekana kuzuia ndege za kivita za F-35 zinazotengenezwa na Marekani, zinazoendeshwa na Marekani na Israel. Sio Iran pekee, hata hivyo, inayohitaji silaha. Putin amezidi kutegemea ndege zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa na Iran zinazobeba mabomu katika vita vyake dhidi ya Ukraine ambavyo vimeongezeka katika siku za hivi karibuni, huku Kiev ikiandamana hadi eneo la Kursk nchini Urusi kama njia ya kuishinikiza Moscow, huku ikipata mafanikio katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine. Putin pia alimkaribisha rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas siku ya Jumanne mjini Moscow. Kisha kuna China ambayo imejaribu kimya kimya kudai ushawishi zaidi katika Middle East bila kutoa kiasi sawa cha nguvu za kijeshi kama Marekani. China mwaka jana ilipatanisha mkataba kati ya Iran na Saudi Arabia ambao ulishuhudia nchi hizo zikifikia makubaliano, ingawa Riyadh inaendelea kuiangalia Tehran kwa tahadhari. Mwezi Julai, China pia ilikuwa mwenyeji wa kusainiwa kwa makubaliano kati ya Hamas na Fatah, kikosi kikuu katika mamlaka ya Palestina inayoungwa mkono na Marekani ambayo inasimamia sehemu za Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Ingawa makubaliano hayo yanataka pande hizo mbili kuunda serikali ya pamoja, mikataba ya awali ilisambaratika kati ya wapinzani hao na kuzua shaka iwapo hii itakuwa tofauti. China pia imeanza kuikosoa Israel moja kwa moja wakati wa vita badala ya kufuata mtindo wake wa kawaida wa kutoa wito wa kujizuia kwa pande zote. China ina wasiwasi mkubwa juu ya operation husika ya kijeshi ya Israel ambayo ilisababisha vifo vingi vya raia huko Gaza. Wizara ya mambo ya nje ya China kupitia Lin Jian ilisema siku ya Jumatatu, tunalaani vitendo vyote vinavyozuru raia, kupinga hatua zote zinazokiuka sheria za kimataifa za kibinadamu na kuitaka Israel kutii wito wa jumuiya ya kimataifa kukomesha uhasama mara moja. Wizara ya mambo ya nje ya China haikujibu maswali ya shirika la habari la Associated Press kuhusu tishio la mgomo wa kulipiza kisasi la Iran ambalo linasubiriwa muda wowote, saa yoyote kushuhudia Iran wakilipiza kisasi kwa Israel. Nini maoni yako na mtazamo wako? Lakini taarifa nyingi tutazidi kuzikusanya na kuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu sana. Kila siku nakwambia tuna la kujifunza kupitia kile ambacho mnakiandika kupitia comment section, lakini pia chochote kile ambacho umekisikia hapa una nafasi ya kukitolea maoni yako. Tukutane tena wakati mwingine.